Maishani na kuwakwepa wanaonekana waliofeli kama jini. Lakini kwa kikundi kimoja mtaani Kariobangi hapa jijini Nairobi sivyo. Wakenya walioangukia alama ya E katika mtihani wa KCSE wamejikusanya kwenye kikundi na Lofty Matambo alipatana nao na hii hapa taarifa ya kujikubali kwao.
Ayub Simba alishindwa kunguruma katika mwitu wa masomo, tofauti na simba wenza porini. Kwa nini simba kutonguruma?
Pale ile subject ambayo naweza sema niliweza soma mzuri ilikuwa ni English. English peke yake ndio niliweza pata D minor. Hizo zingine zote niliweza score hiyo alama ya E.
Huo ulikuwa mwaka 2011 baada ya kukaa miaka 10 nje ya shule kutokana na kukosa karo na kifo cha mama yake mwaka 1998. Wamezaliwa 10 katika familia yao, huku yeye na kakake mkubwa pekee wakifika kidato cha 4. Ndugu yake aliepuka fedheha hiyo ya E inayochukuliwa na wengi kuwa ishara ya kufeli maishani. Simba anasema hiyo ni dhana potovu tu.
Mimi kimimi najivunia hiyo alama yangu na hope kimaisha nitafanya vizuri. Juu najua hata mtu amepata ile alama ya E imaanishi ni mwisho.
Mwaka 2015 Ayub aliyejionea ya kuona kwa miaka 33 sasa ulimwenguni alikuja kugundua kuwa hayuko pekee mtaani Kariobangi na Kenya kwa ujumla. Akaanza kuwasaka wana E kama paka anavyomsaka panya.
Kuongeza miaka zingine 4 katika sekondari na utoke na ile alama. Sasa ndio nilikuja nikaona pia wale ambao wanapata hii alama wanaweza kuwa wanatengwa katika jamii.
Nilimaliza 2013 kapata grade E. Simba tulijuana naye kwa kutoka kwa msichana mwingine rafiki ya mamangu.
Nikiwa pale naona wenye tuko nao ni wale wenye tunaweza tukaelewana, unaona, tukiwa pale tunasaidiana kuongea.
Kenya E-Graders Association ni chama kilichosajiliwa, kina wanachama 23 sasa, lengo likiwa ni kuwatafutia jukwaa la kujitetea katika ulimwengu huu wa unyanyapaa. Changamoto kuu ikiwa ni kupata ajira. Nafasi za kazi magazetini haziwafai kutokana na kiwango cha juu cha masomo na alama kinachohitajika.
Ilikuwa ni 2016 tulijaribu kuandikia director wa National Youth Service barua. Hiyo wakati walikuwa wameadvertise wakasema NYS wata recruit vijana kutoka D+. So hiyo ilikuwa pia ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto na pia at least tukakuja tukaona ni kama ni discrimination.
Mwaka 2015 wanafunzi 5,000 walipata alama ya E kati ya wote 520,000 waliokalia mtihani. Idadi ya E ikashtua ulimwengu mwaka 2016 ilipofika 33,000 kati ya takriban 600,000 waliofanya mtihani wa KCSE. Ayub kinara wa kundi hili ana mke na watoto wawili anaotumai kuwa watatia bidii masomoni wasije kupitia udhia wake. Kwake Bwana Simba na kundi lake zima la wana E wanaamini kwamba ili milango ya maisha ifunguke ni lazima hao wenyewe kwanza wafunguke, watumie kile walichonacho ili kufikia ndoto na malengo yao maishani. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka mtaa wa Kariobangi South, Nairobi.
Na baada ya taarifa hiyo, Lofty Matambo na